فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa katika nchi ninayoishi hakuna masikini wa kustahiki kupewa nyama ya udhiya, je, inafaa kutuma pesa katika nchi nyingine yenye masikini ili ikafanyike huko sadaka hiyo? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. La mani' min irsali alqimati liajli udhiyatin fi dawlatin ukhra fiha alfuqara idha kana ahlu baladika mustaghnina an tilka sadaqati. Jawabu ni kwamba hakuna kizuizi, haikatazwi, bali inaruhusika kutuma pesa katika nchi nyingine kwa ajili ya kuchinja mnyama wa udhiya, lakini taban ikiwa katika ule mji ambao unaishi wewe ni kwamba watu wake wametosheka kiasi kwamba hawahitaji tena kupata sadaka ya nyama kama hivyo, kwa maana masikini pahala pale au karibu ya hapo hakuna. Na katika jawabu iliyotanguliza siku za nyuma huko, taban makusudio yake ndiyo haya, kwamba kuna baadhi ya watu kwamba hakutafuta masikini katika nchi au mji anaoishi, hakutafuta, pengine amesikia tu kwamba masikini hakuna, lakini kwa kiuhakika ni kwamba masikini wapo. Kwa hiyo ni lazima kwanza ahakikishe kuwa hakuna masikini katika pahala pale, ndipo apeleke sasa sadaka yake katika sehemu nyingine ya mbali, kwa sababu asili ni kuwapa watu wa karibu mwanzoni. Msema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu, wape watu wa karibu haki yao, na masikini wa karibu ni aula kuliko ni masikini wa mbali. Ila ikiwa kuna jambo ambalo lipo katika masikini wa mbali lina dharura zaidi kuliko masikini wa karibu, hapo ni inaingia katika hukumu nyingine. Kwa hivyo watakaofanya hivyo pia wafanye kwa nia njema, kwamba tunapeleka huku kwa sababu hii ni sadaka, wanastahiki watu wa kule, kwa kuwa huku hakuna, si kwa sababu ya kwamba huku gharama kuchinja ni bei kubwa kuliko pahala fulani. Wakaacha masikini wako katika nchi yao wakachinja sehemu nyingine ya mbali, kwa kuwa gharama ni rahisi ya kuchinja. Hilo ndio lilozungumza kwamba hilo katika fiqhi haliko hivyo. Ndio maana katika hadithi pia tumeambiwa namna baada ya kuchinja ni jambo jema, ni katika sunna vile vile kula sehemu katika mnyama uliochinja, kula wewe na familia yako, na fungu nyingine vile vile gawa kwa watu wa mbali au masikini na mfano hao. Katika Bukhari, Sahih Bukhari imekuja hadithi amesema Rasulullah kwa masahaba ya kwamba kulu wa at'imu wadakhiru, kwamba kuleni na lisheni na wekeni akiba hizo nyama zenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio sunna ilivyo, na si haramu kutoa sadaka mnyama kama yule sehemu nyingine ya mbali, lakini ikiwa wale wa masikini au watu wa mji wako au sehemu yako karibu, ni kwamba hakuna masikini anahitajia kitu kama kile. Asli ni kwamba ufanye pahala pale na unufaike pia wewe vile vile na nyama ile, lakini ikiwa kuna haja pala nyingine zaidi kulikoni hapo, tabaan ruhusa hiyo mlango wake wa fatwa uko wazi kwa sharti hilo. Wallahu ta'ala a'lam.